Sana. Sawa, tulikuwa tunaye Edward Simbeye kutoka NCCR Mageuzi, ni katibu mwenezi kutoka chama cha NCCR Mageuzi. Wakati anaingia hapa, Jason Kafanabo akawa ameomba swali moja. Manyota nafikiri utamuuliza tena, amekutaja kwa jina.
Aha.
Manyota, naomba umuulize huyo kiongozi wa NCCR kama atakuja maswali mazuri na kuaminia sana. Swali la msingi, upinzani bila kuunganisha hawawezi kuitoa CCM madarakani?
Haya. Hebu ili tuone nani. Kwanza karibu sana Edward Simbeye.
Asante sana.
Pengine kama tulivyokuwa tumefanya off record, nikwambia kwamba mwenye ujumbe ni wewe kuelezea masuala ya siasa, mwengo mzima wa siasa kwa sasa, namna ambavyo mnautazama. Lakini pengine kwa kuanzia, anza na swali la mtazamaji wetu wa YouTube anauliza kwa mtazamo wake
Mtazamo wake kwamba nyinyi bila kuungana hamwezi kuitoa Chama cha Mapinduzi madarakani.
kwamba nyinyi mmekuwa wafuasi wa kuungana ungana sana.
Lakini nyinyi hizi coalitions hizi hamziamini sana. Unadhani nini, kwa nini hizi coalitions za vyama vya siasa zimekuwa zikienda zinafika mwisho zinakwama? Zinafeli wapi?
Nadhani nianze na swali la ndugu mtazamaji na msikilizaji. Kimsingi ameongea mambo mazuri sana, na ndio maana sisi NCCR Mageuzi tunaamini katika maridhiano, katika umoja wa kitaifa. Sasa ukizungumzia kuiondoa CCM madarakani, yes, tunahitaji umoja. Hakuna kitu ambacho ni kizuri kama umoja. Lakini kwa nini umoja wa hivi vyama huwa unafeli? Kuna kitu kinaitwa trust, kuaminiana. Na kuaminiana ndio msingi wa maana sana katika hizi siasa za hasa za upinzani. Na uaminifu kwa maana ya trust sio kwenye vyama tu, hata kwa mtu na mtu. Yaani mwanze trust ya mtu kwa mtu, alafu mfanye dialogue chama kwa chama, mkubaliane kutokukubaliana kusonga mbele. Sasa hizi mara nyingi hazifanyiki, zinafanyika kwenye ile hatua ya mwisho kabisa tunakwenda kwenye uchaguzi, ndio unaona vyama vinaanza kuzungumza, imebaki mwezi mmoja. Sasa sisi NCCR Mageuzi sasa hivi tunaongoza hayo majadiliano kuhakikisha tunavifikia vyama vyote kabla ya uchaguzi wa 2025 ili tutengeneze umoja kwanza, alafu tuaminiane, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna kuto kuaminiana na jambo ambalo ni hatari sana kwenye siasa zetu.
Simbeye, kwanza nafikiri kwanza tuko kwenye, mnazungumzia chama cha siasa cha NCCR Mageuzi.
Naam.
Kwa maana hiyo nyinyi maisha yenu ni siasa.
Naam.
Siasa katika nchi hii imekuwa na mabonde ya kupanda na kushuka. Unaitazamaje siasa? Siasa ya miaka mitano, siasa ya nyuma, siasa ya sasa na siasa ambayo nyinyi mnaifocus mbele katika nchi yetu kwa sasa hivi kama chama?
Asante. Kwanza ni ondoe hiyo dhana kwamba sisi maisha yetu ni siasa. Watanzania wote. Watanzania wote. Yaani maisha ya kila binadamu kuna 95% siasa. Kwa hiyo mtu asije akafikiri labda yeye hayupo kwenye ulimwengu huu wa siasa. Wanasiasa ndio wanapanga bei za sukari, wanasiasa ndio wanapanga bei za vitu huko mtaani, wanasiasa ndio tumewatuma bungeni waisimamie serikali. Kwa hiyo hata sisi hapa tunachokifanya ni siasa. Kwa hiyo sisi sote tunafanya siasa, tunatofautiana ulingo. Nyinyi mnafanya katika ulingo wa kuelimisha jamii kupitia radio, na sisi tunafanya katika ulingo wa taasisi za kisiasa. Siasa za miaka mitano ya mtangulizi wa Rais Samia na siasa za Rais Samia si the same, hazijatofautiana. Kwa watoto wa mjini tunasema pombe ni ile ile, tofauti ni chupa tu. Approach ya Samia na approach ya Rais Magufuli naona zinafanana kwa mbali, naona zinafanana kwa sababu kwa mfano leo ni haki ya msingi ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, lakini wameambiwa ama tumeambiwa tusubiri kwanza, tusubiri kwanza. Leo kwa mfano Chama cha Mapinduzi, ndugu zetu wanafanya siasa asubuhi, mchana na jioni, wanafanya ziara nchi nzima. Ukituambia kwa mfano kila mtu afanye siasa kwenye majimbo aliyoshinda, sisi NCCR Mageuzi tutafanyia wapi? Hatuna mbunge hata mmoja, tunakwenda kufanya wapi siasa? Na ni chama ambacho kina usajili wa kudumu, na ni chama ambacho katika vile vyama vitano vikubwa kwenye TCD kipo.
Na ni mwanachama wa TCD. Sasa tunaenda kufanyia wapi siasa? Kwenye jimbo gani? Kwa unaona namna gani ambavyo tunaenda kwenye mechi ambayo mwenzetu anafanya mazoezi miaka 5, alafu tunaambiwa ingieni naye kwenye mechi, baada ya miaka 5 hamjafanya chochote, mnaingia kwenye mechi. Kwa hiyo kufungwa kutakuwa pale pale. Sasa tunatafuta mikakati thabiti ya kuondoa kwanza huu uonevu. Na ndio maana sisi NCCR Mageuzi tumefungua kesi mahakamani. Tuna kesi iko mahakamani, kesi namba 27 ya mwaka 2021 kupinga uvunjwaji wa katiba unaofanywa na vyombo vya dola na taasisi za kiserikali.
Lakini hayo yanakuja na mmeshakaa kikao, nafikiri na nilikuwa ni wadau wa siasa,
Wadau wa siasa.
No.
na tayari kuna terms mmeshakubaliana. Kwenda mahakamani ina maana gani tena?
Nadhani kesi yetu ilienda mahakamani kabla ya hicho kikao cha wadau, na kimsingi tuweke tu record sawa, sisi NCCR Mageuzi hatukushiriki kikao cha wadau. Hatukushiriki na tulitoa sababu zetu za kutokushiriki. Na kesi yetu ilikuwa mahakamani kabla ya kikao cha wadau. Na kesi inaendelea na itasikilizwa nadhani tarehe 21 mwezi huu inaendelea.
Simbeye, unachokizungumza kinaingia na kutoka, lakini mnasema hamkushiriki.
Ndio.
Nadhani mnazo sababu zenu, zinaweza zikawa za msingi au zisiwe za msingi, lakini maadamu mmezishikilia nyinyi mmeziamini.
Naam.
Lakini sasa mara nyingi nimekuwa nikisikiliza chama chenu kupitia viongozi wenu wakuu ikiwepo mwenyekiti, mmekuwa mkihitaji sana maridhiano.
Ndio. Naam.
Sasa maridhiano mnayafanyaje kwa kujenga ukuta?
Kwa kutoshiriki, kwa kutoshiriki.
Yaani kwa kutengeneza ukuta. Kwa sababu kilichotokea sasa hivi naweza nikasema ingawa itakuwa vigumu kutenganisha kati ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi chenyewe kwa sababu ndo wale wale, lakini rais wa nchi ameonyesha nia kwamba jamani, tusahau yale yaliyopita, tuanze kujenga upya mahali ambapo tulikuwa tumeanza kubomoa. Na ndio maana kumekuwa na hiyo mikutano ya wadau wa siasa, mjadiliane ninyi kwa ninyi, mshiriki, mtoe mapendekezo, mnaonyeshe ramani kwamba kutoka hapa sasa tupite huku ili mustakabali wa nchi yetu uendelee kuimarika. Sasa hamtaki, mnataka maridhiano lakini mnajenga ukuta.
Asante. Labda niweke vizuri na Watanzania waelewe. Unajua tunapozungumzia maridhiano, nimezungumzia kitu kimoja kinaitwa trust. Yaani hamwezi kwenda, tulichokikataa sisi kwenda Dodoma na tulikiweka wazi, tukasema ni vyema kwanza vyama tukakutana. Yaani hivi vyama kwanza vikutane, kwa sababu vyama kwa vyama havizungumzi. Yaani viongozi kwa viongozi mtaenda kufanyiana unafiki, na sisi kitu ambacho hatutakaa tukifanya na hatutakikubali ni kufanyiana unafiki.
Mansuri, unaelewa lakini
Si unaelewa?
Na kupata hapa.
unampata kwamba yani vyama vyenyewe vya upinzani havizungumzi.
Vyama kwa vyama vyenyewe havizungumzi.
Umeelewa?
Na haviaminiani.
Si umeelewa?
Naomba tuirudie kwa herufi kubwa.
Naomba nirudie.
Simbeye ngoja, Simbeye kwa mujibu kwa sababu ya rekodi naomba tuiweke sawa hii.
Umeelewa lakini Mansuri?
Naomba uirejee hii hoja kama ilivyo.
Nasema hivi, tulisema ni vyema kwanza vyama tukakutana. Si tunaenda kufanya dialogue. Sasa mnaenda kufanya dialogue gani wakati hamna maelewano ya pamoja? Mnaenda kufanya dialogue gani? CCM na Chadema hawazungumzi. Sawa sawa. Ukienda CUF na ACT the same hawazungumzi. Sawa sawa. Mtu pekee anaweza kuzungumza na vyama vyote, hatujisifu, lakini NCCR Mageuzi tunazungumza na vyama vyote. Yoyote ile tunazungumza naye kwa sababu sote ni Watanzania. Sasa haya kutokuzungumza ama kuzungumza kunaweza kusionekane kwa picha ya nje, lakini sisi ni wanasiasa, tunajua ndani kuna shida. Sasa ili twende tukae meza ya pamoja, ni vizuri tukazungumza. Na haya maumivu, kutokuzungumza kunasababishwa na madhila yaliyotokana na uchaguzi. Na madhila yaliyotokana na uchaguzi, maumivu yanatofautiana na lugha za kuzungumza zinatofautiana. Na ndio maana tulisema ni vyema tukakutana kwanza. La kwanza, kwa sababu kukutana vyama vya siasa maana yake Rais Samia atashiriki kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. James Mbatia atashiriki kama mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Freeman Mbowe, Mungu akimsaidia, atashiriki kama mwenyekiti wa Chadema. The same na vyama vingine. Tukishazungumza sisi tukatoka ndani, then tuende kwenye jamii sasa tukafanya hicho kinachoitwa dialogue. Sasa hayo maridhiano mnaenda kufanya nyinyi kwa nyinyi hamzungumzi, ni maridhiano ya aina gani?
Maridhiano ambayo mnaenda kuyafanya, mnayafanyaje chuma wakati hamzungumzi ninyi kwa ninyi? Na mimi nimuongezee kwamba kwa msingi huo Vyama vya siasa vyenyewe havina wa kumlaumu. Kwa sababu baba kama serikali, si ndio?
Ndio.
Inataka kuwapatanisha watoto kama vyama vya upinzani. Watoto wenyewe hawataki kukutana na wenyewe kwa wenyewe hawazungumzi.
No, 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 no. No, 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 no. Naomba niweke sawa hapa.
Mimi kitu ambacho
Naomba niweke sawa.
Sasa
Sio kwamba baba anataka kutukutanisha. Baba mwenyewe hazungumzi na watoto wake. Yaani huyo baba mwenyewe huyo
baba
Sawa.
ambaye
serikali sasa
Kama serikali
ni serikali, sio
unazungumza.
naye hataki sawa.
Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwa baba wa wote. Sawa sawa? Ni chama kama vyama vingine.
Sawa.
Sasa huyo baba ambaye anaitwa serikali, yeye ana upande.
Kwa nini unafikiri?
Yaani yeye wengine wakifanya wanaambiwa no, msifanye. Wengine wakifanya wanalindwa wafanye. Huyo baba mwenyewe ana upendeleo. Ndio maana tukasema ili kuondoa sasa ukitaka twende huko tutazungumza kwa urefu sana na nitakuja kwako baadaye.
Kwa nini ana upendeleo unavyofikiri?
Sasa ili tuondoke kwenye hili lazima tukae pamoja tukubaliane kwanza. Vyama hivi vikutane.
Lakini Simbeye, mimi nataka turudi hapa.
Sawa?
Nyinyi pengine labda baba ana mtoto ambaye anampendelea na nyinyi mnataka mkutane wote.
Ndio.
Nyinyi ambao hampendelewi mmeshakaa mkazungumza?
Na wao hawazungumzi.
Au na nyinyi hamzungumzi
Yaani
Na wenyewe hawazungumzi.
pia?
na wao pia hawazungumzi.
Lakini ngoja mimi nimsaidie kitu kingine nani Simbeye aelewe. Yaani sio kwamba eti vyama vyenyewe havizungumzi. Sijui umeelewa. Yaani sio kwamba eti NCCR haizungumzi na chama fulani au Chadema haizungumzi na ACT peke yake, hilo likawa linatosha. Unajua hapo ni rahisi. Lakini sumu nyingine Mansuri anisaidie na yeye ndo atuwekee kwamba tunapitaje kwenye njia. Kwa sababu ndani ya vyama vyenyewe, yani sio nje.
Uko ndani kwenye pia hawazungumzi ndani kwa ndani.
Yani wenyewe kwa wenyewe hawazungumzi.
Kwa hata kwa watoto wanaotembelea kuna ina child pia hawa.
Wanapelekana mahakamani jana, nani hawa CUF wako mahakamani, hao wengine wamejitoa.
Naomba nije ili utaliunganisha na hili. Kwa mlifanya jitihada gani nyinyi ambao mmoja mmegundua kwamba sisi ni watoto ambao hatupendelewi? Mmefanya jitihada gani kuhakikisha kwamba mnatengeneza sasa kumwambia baba, bwana sisi unatusahau.
Na sisi wanao.
Hilo la kwanza. Lakini ndani pia kama alivyozungumza Manyota, ndani mmekuwa mnasigana nyinyi kwa nyinyi.
Asante. Mimi siwezi kusemea vyama vingine kwa sababu mimi ni msemaji wa NCCR Mageuzi.
Ndio.
Ndani ya NCCR Mageuzi hatuna mtu aliyekuwa mahakamani. Ndani ya NCCR Mageuzi tuna umoja na tunaamini na kuishi katika itikadi yetu ya utu. Sisi sote tunaishi, na ndio maana sisi hatuna mtu anaitwa mheshimiwa kwenye chama. Sisi wote ni ndugu.
Ndugu.
Kwamba wote ni ndugu, tulizaliwa tukiwa binadamu, isipokuwa tunatofautiana tu kwenye nafasi. Sasa nirudi kwenye kwa nini wengine wanagombana ama ndio maana sisi tukasema ili tutoke kwenye huu mkwamo lazima tuwe na maridhiano ya kitaifa.
Ndio. Tunafanyaje?
Maridhiano ya kitaifa tunafanyaje?
Ndani ya watu ambao hawaongei.
VYAMA kwa VYAMA, VYAMA kwa VYAMA tufanye dialogue.
Kwa vyama.
Hatujawahi kufanya dialogue vyama kwa vyama. Tukutane tuzungumze. Sisi tulichukua initiative za kumwandikia Rais Samia barua kwamba tunaomba tukutane. Tukutane. Ameingia madarakani, tukamwandikia barua na akajibu. Akasema NCCR na yeye
Mkutane kati ya NCCR na ye.
Na yeye.
tukutane Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuna madonda. Sisi NCCR Mageuzi tuna watu wetu walikatwa masikio wakatolewa macho kule Pemba, kule Kilimanjaro. Kuna watu walikatwa masikio ni vilema mpaka leo. Kwa maumivu yaliyotokana na madhila ya uchaguzi, yale madonda kutibika kwake ni kukaa kuzungumza. Sasa kuna watu wanaamini kwamba kukaa rais anakuja, sawa, kile kilichoandaliwa Dodoma sisi tulikipinga kwa sababu moja. Rais anakuja kutuhutubia. Akishahutubia anaondoka. Sisi tunataka tuzungumze naye, yeye ndo chief comforter wa nchi. Hatuna Tanzania nyingine, tuna Tanzania moja tu. Sasa tusipoitibu na kutibu madonda ya hivi vyama ya hawa wa Tanzania, tutaipeleka nchi pabaya. Na sisi NCCR Mageuzi hatutamani kuona nchi hii inaingia kwenye shida. Na kutokuingia nchi hii kwenye shida ni kuzungumza, kujengeana trust kati ya mtu na mtu, kati ya chama na chama. Sasa nimetoa mfano, nimesema kuna vyama havizungumzi vyenyewe tu, havizungumzi. Yaani kiongozi fulani na kiongozi fulani wanaweza kurushiana maneno. Sawa sawa.
Hebu tu weka dila, wafanyeje? Tufanyeje sasa?
Sasa ndio maana nimesema ili tuzungumze, tufanye dialogue ya vyama kwa vyama.
Hawazungumzi, tunafanyaje ili wazungumze?
Yaani hivi vyama vikutane. Taasisi za kukutanisha hivi vyama zipo nyingi sana. Hivi vyama vikisha kutana vitakuwa na msimamo wa pamoja unaohusu nchi yao. Tukitoka hapo kwenye huu mkwamo wa kujibizana kila siku.
Mi nafikiri tuweke nukta kwa nani hapo, kwa Simbeye hapo, ngoja nimwekee nukta.
Lakini mzee Manyisa mimi.
Hapo tutakaa sana. Nimwekee nukta.
Mimi.
Yeye ni mwenezi.
Naam.
Mimi nimtarajie. Kwa sababu kama alivyosema hapa tunafanya siasa. Mimi sione kama kipindi hiki tupo hapa kwa ajili ya kupoteza muda. Tupo hapa kwa ajili ya kujenga nchi yetu, tupo hapa kwa ajili ya kutengeneza ramani ya mustakabali mwema wa nchi yetu.
Ndio.
Naamini wale watakao kuwa wanatutazama na kutusikiliza wanajua ni namna gani sisi tumekuwa tukifanya. Sasa mimi ni muombe kwa nukta yangu. Simbeye, hauwezi ukawa unataraji kila siku. Hebu jaribu kufikiria. Nyinyi toka mmetamka kwamba mnataka mkutane, mnataka muwe na maridhiano, kila siku kumekuwa na tunataka, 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 yani jana kama leo.
Jana kama leo.
Mimi ni kuombe, ukishatoka hapa kutaka kwako kuambatane basi na matendo. Ukishafika andika.
Nilikuwa namuuliza swali kuhusiana na hilo pia, initiatives ambazo nyinyi mmesema mnazungumza na vyama vyote, yani nyinyi hamna kando kando, pia ndani pia nyinyi mnazungumza nyinyi kwa nyinyi pia mko vizuri.
Wako fresh hawa hawana shida.
Sasa initiatives nyinyi pengine mna nafasi kubwa zaidi ya kuwakusanyisha hivi vyama vya siasa vingine. Initiatives mlizozichukua mbali na kuongea na serikali peke yake, mbali na kuongea na Chama cha Mapinduzi peke yake, nyinyi initiatives za hawa ambao nyinyi ni watu wa nje ya serikali, vyama vya nje ya serikali, initiatives za NCCR ya Mageuzi kuhakikisha kwamba mnayataka maridhiano kwa dhati ni zipi?
Naomba mimi nikuongezee hapo, na utajibu la kwangu pia moja kwa moja.
Sawa, karibu.
Mimi kuna kitu pia nimekiona pengine. Labda hivyo vyama ambavyo ni kidogo vina watu wengi zaidi na vina wabunge pengine, labda kwa kuwa nyinyi ni chama ambacho hata mbunge kama ulivyosema hamna. Labda mnavyowafuata mtake maridhiano, wao wanaona kama nyinyi mtaka mpitie mgongo wao. Ndio maana wanaamua tuacheni.
Hawajafuata, hawajawafuata.
No.
Na ndio maana ukimsikiza nani Chuma anamtaka Simbeye akishatoka hapa, au kama walishafanya hizo initiative za kuhakikisha kwamba bwana sasa jamani njooni pamoja.
Sasa
Unajua wakati mwingine hata kama kukiwa na sikukuu, haji kila jirani. Watakuja wale waliowaalika. Je, hawa walishafanya kualika NC, kualika ACT, wakawaalika labda Chadema, kwamba bwana njooni Mlimani City tuzungumze hapa kwanza, tutengeneze ramani kama vyama, tuone namna gani tunapita, hawa wamefanya jambo gani.
Asante.
Hebu elezea kwanza.
Sawa, tuende kwenye hoja ya msingi ya hapo. Initiatives ambazo mmeshazichukua.
Asante. Niende kwenye swali moja kwa moja na nitarudi kwako, la kwako ni ufafanuzi tu. Sisi tumeshachukua initiative karibu tatu. Moja, tulifanya kitu kinaitwa Utu Day. Utu Day, na tulifanyia pale Posta na hoteli inaitwa
Sawa.
Umesahau hiyo, wala hata usihitaji,
nimesahau hoteli, nitarudi kwenye jina la hoteli.
Hiyo unahitaji yote.
wala sisi hata hatuhitaji today.
Tulifanya kitu kinaitwa Utu Day. Utu Day haikuwa ya kisiasa. Tulialika vyama vyote vyote waje tuzungumze, tujadili kuhusiana na swala la utu, kuhusiana na swala la nchi yetu, kuhusiana na swala la ajira za vijana, kuhusiana na swala la wafanyakazi kupandishwa vyeo na mishahara. Tuliwaita pale vyama vyote. Waliofika walikuwa ni sitaki kuwataja, lakini havikuzidi vyama viwili ambavyo vilifika. Havikuzidi vyama viwili. Wao walikuja.
Chuma, sio nasikiliza vizuri?
Sisi tunaelewana? Lakini initiative nyingine ambayo tumechukua sisi, kesi inaendelea ya Chadema mahakamani dhidi ya mwenyekiti wao. Sisi tuna wakili wetu pale. Ukisikia kuna wakili anaitwa Nation Nkungu, ni wakili ambaye sisi NCCR Mageuzi tunamlipa kwa kazi ile anayoifanya pale kwa ajili ya kuhakikisha haki inatendeka pale mahakamani. Lakini utaona sisi hata kwenye mkutano wa CUF, walifanya CUF mkutano hivi karibuni, nadhani mwaka jana mwezi wa 12, mwenyekiti wetu alikuwa ndo mgeni rasmi wa huo mkutano na alikwenda. Kwa hiyo unaona initiative ambazo sisi tunachukua na tukifika tunazungumza, waone umuhimu wa hivi vyama kushirikiana. Sio tu kusema, tufanye matendo. Tukae tuzungumze kitu gani na kitu gani mimi na wewe hatukubaliani. Tujengeane trust. Tukishajengeana trust kwa chama kwa chama, then tutavuka hapa tulipo kwa.
Chuma, umesikia eh?
Nimesikia hizo initiatives.
Umezikubali?
Nina swali lingine ndani ya
Umoja hapo naona.
Kwanza ngoja nikwambie, unajua unaweza ukamwalika mtu alafu hataki.
initiatives.
Afya hatari. Ndio ambacho mimi nimekisema.
Sijui umeelewa kitu ambacho yani hawa walishafanya, yani wakaandaa nani Utu Day.
Na bado tunafanya.
Na mwisho wa siku sasa mnaonekana mnajipendekeza.
Wakakataa jamaa, yani wale wakasema si hatuji pamoja na Utu Day. Hamna cha utu wala nini, bora unyama.
Mwisho wa siku mnaonekana mnajipendekeza.
Unyama, yani bora tufanye unyama.
Sasa hayo maneno ya kwenu, sio ya kwangu.
Sasa kwa nini hawajaja?
Hayo hiyo tafsiri yenu. Mimi tafsiri yangu ni kwamba hawakufika.
Kwa nini?
Sawa sawa.
Walikuwa na udhuru.
Walikuwa na
Walikuwa na dharura.
Inawezekana walikuwa na udhuru, hawakufika. Sasa wali nini hiyo mimi hiyo hayo sio maneno yangu.
Chuma, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati tunaelekea kwenye nani, mimi nikwambie kitu kimoja. Mpeleke salamu mwenyekiti. Kama mlifanya ile Utu Day, si ndio?
Today.
Mkapata wawili. Mimi ni washauri sasa hivi. Mkisharudi mwambie mwenyekiti, mwambie bwana Manyota bwana amekutumia salamu. Na bahati nzuri hii clip tutakukatia, tutakutumia hii salamu imfikie vizuri. Ndugu yangu Mbatia aandae sasa kitu kinachoitwa Umoja Day. Ile Utu Day ilikataliwa kwa mtazamo wangu.
Huyu bwana mumtafutie kadi ya NCCR Mageuzi kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwa ukuaji wa chama chetu.
Waandae. Mimi nasema waandae Umoja Day sasa. Sasa kwani mimi waandae Umoja Day.
Na mlivyovaa sare sare hivyo itanoga zaidi.
Na mwakutanishe sasa.
Ni mdau wa chama cha NCCR
Mdao.
Hapo mmeanza kunipigia debe hapo.
Mageuzi, kwa hiyo mumtafutie kadi. Kuna swali nimepewa hapa na nilikuwa natamani ili ndio liwe swali la kumalizia. Kuelekea 2025 NCCR inaelekea wapi? Lakini kuna swali dogo ndani ya hilo, nauliza Hepe asema unadhani kuna siku inaweza kuwa chama kikubwa na kushika dola, sababu ni zipi unadhani hilo?
Asante. Swala la kuwa chama kikubwa na kushika dola, yes, inawezekana. Labda Watanzania ni waeleweshe jambo moja. Vyama vya siasa vina hatua 5 za ukuaji.
Ndio.
Hatua ya kwanza, chama kinazaliwa katika tafsiri ya kawaida kwamba chama hichi kinapata usajili. Hatua ya pili, chama kinakuwa vibrant, wanachama kila kona ya nchi. Sawa sawa, oya oya. Harakati zinakuwa nyingi sana.
Amsha amsha hiyo.
Sawa sawa. Hatua ya tatu, chama kinakufa. Na chama kinakufa kwa sababu gani? Kinakufa kwa sababu ya harakati, kinakosa uongozi. Mnavutana wenyewe kwa wenyewe ndani, chama kinakwenda kwenye ground. Hatua ya nne, chama kinajireform, kinarudi sasa, kinazaliwa upya. Sasa katika hii misukosuko minne mtakayopitia, mtakuja mkiwa wakomavu kisiasa, mtakuja mkiwa wakomavu kiuongozi, mtakuja mkiwa wakomavu kimkakati. Ndivyo ambavyo leo NCCR tupo. Tupo kwenye stage ya 4. Na stage ya 5 ni kuchukua dola. Kwa stage tuliobakiza sisi ni moja ya kuchukua dola.
Ya kuchukua
Ukubwa wa chama sio wingi wa wanachama. Ukubwa wa chama ni mikakati. Ukubwa wa chama ni ukomavu wa kiuongozi na kisiasa ndani ya chama. Kwamba leo sisi hata tukipata hata lije wimbi la aina gani kwenye chama chetu, tuna uwezo wa kucontrol hayo mawimbi, kwa sababu tumeshapita kwenye misukosuko ya kugombana sisi kwa sisi, tushapita misukosuko ya harakati, tushaamini, tushapita misukosuko ya kugombana na kupigana, tumevuka.
mshakomaa.
Sasa
In short mmeshakomaa.
hivi tupo kwenye hatua ya kujenga taasisi kiuongozi. Na shida ya nchi yetu sio vyama, shida ya nchi hii kuanzia kwenye vyama huku na kuja kwenye nchi general, shida ni uongozi. Tuna kansa ya uongozi. Yaani kuna viongozi hawajui waseme nini, wapi, mahali gani, halafu litakalomjia atasema.
Chuma,
Whether lina faida kwa nchi ama halina, litakalokuja atasema. Hii ni hasara kwa nchi yetu, na nchi yetu haina utaratibu wa kuandaa viongozi. Hili ni tatizo kubwa sana.
umeelewa?
Nimekuelewa. Kuna swali lingine hapo la kuelekea 2025.
Naam.
NCCR Mageuzi ikoje? Umeiona wapi?
Matumaini yapo. Matumaini pia yapo.
Kwa sasa tuna matumaini makubwa sana, na nadhani ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili mtafuatilia, mtatuona tunaanza ziara katika nchi hii mikoa mbalimbali kwa siku 15. Kwa siku 15.
Ziara tena.
Yes, tunafanya ziara.
Kumbe ziara zinaruhusiwa.
Tutafanya.
Okay.
Kikatiba zinaruhusiwa. Sasa atakayezuia tu atatuambia amezuia kwa sababu gani, lakini katiba inaturuhusu kufanya ziara, kwenda kufanya vikao vya ndani na havijakatazwa. Wanaokataza wanasema ni mamlaka kutoka juu. Sasa ni vizuri tukajua hizo mamlaka kutoka juu ni wakina nani, lakini katiba inaturuhusu, na Mheshimiwa Rais alisema kuna vitu vya kikatiba hatuwezi kuzuia, na aliruhusu vikao vya ndani. Ni bahati mbaya sana tu kuna watu wanajiongeza, sijui wanapata wapi hizo mamlaka za kuzuia vikao vya ndani. Kwa hiyo muda sio mrefu Tutaanza ziara na kufanya vikao vyetu vya ndani, na muda sio mrefu mtaona NCCR Mageuzi mikakati yake.
Intelijensia.
Inachanua.
Sisi tuna mikakati ya miaka 5, tuna mikakati ya miaka 10. Mikakati ya miaka 5 kwa sasa tunaanza kuanzia nadhani kuanzia tarehe 19 tunaanza ziara.
Sawa.
Chuma, mimi na swali la mwisho tu ambalo nafikiri ni la msingi. Vyama vyote vinazungumza sasa hivi tume huru na katiba mpya.
Naam. Naam.
Nyie kwenu
Ndio msimamo wetu. Sisi tunataka katiba mpya.
mnataka nini?
Na msingi wa katiba mpya mtaona tumeanza kuujenga muda mrefu sana.
Ndio la kwanza.
Hata juzi tulifungua kesi ya kupinga kujiuzulu, utaratibu aliotumia Ndugai kujiuzulu. Ile ni kutaka kuheshimu ukuu wa katiba. Ukuu wa katiba, sisi kwa maoni yetu, katiba haikufuatwa. Utaratibu wa kikatiba wa yeye kujiuzulu, ajiuzulu haituhusu, ni haki yake. Lakini ule utaratibu wa katiba pamoja na ubovu wake angeufuata. Mahakama Kuu imerule out kwamba alifuata utaratibu. Na sisi tumekata rufaa kwenda Mahakama Kuu, mahakama ya rufaa, kwamba hapana, hakufuata utaratibu.
Yaani umesema kwamba katiba ina ubovu.
Kwa hiyo
Nasema hivi,
Ndugu yangu tunazungumza kesi hapa.
kesi.
utaratibu wa aliyekuwa
Umesema pamoja na ubovu wake hapo
Na mambo mazito sana.
spika, yes, utaratibu wa aliyekuwa spika Job Ndugai kujiuzulu hakufuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
umenichanganya hapo.
Kwa hiyo kumbe kesi hiyo
pamoja na ubovu wake.
Kesi hiyo imekata rufaa.
mmekata rufaa.
Ndio kesi hiyo tumekata rufaa, na sio tu rufaa ya kwa mahakama, kwa maana ya mahakama ya rufaa, tumekata pia rufaa, tumefungua pia kesi nyingine Afrika Mashariki.
Safi. Mmekata mahakama kuu. Sasa ngoja. Mfano itokee mmeshinda sasa. Imeonekana ni halali pengine ya kufuata utaratibu. Mnatarajia nini?
Tunatarajia mahakama iseme kuanzia kilichofanyika mpaka leo vyote ni haramu, utaratibu urudiwe.
Alafu
Hebu piga jingo kidogo.
tuishie hapo. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za business procurement, IT, front office na hotel management. Sawa
Naam.
Ndio.
eh? Kozi hizo zinatolewa hapo. Sawa.
Sawa, unaambiwa
Kuna subiri, kuna kozi, ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designing, alafu kuna video production pamoja na CCTV kamera bado zinaendelea kutolewa.
Sawa.
Unaweza ukapiga simu za 0766 348652 au 0717 816034.
Ndio.
Sawa.
Unaniruhusu sasa?
Twende.
Sawa. Ukitaka kuhakiki ubora wa bidhaa, na kushauri kwamba pakua app ya Hakiki Stamp. Sawa? Hii ili usihatarishe afya yako kwa kunywa vinywaji visivyo na ubora, basi siku hizi ni rahisi sana. Tambua ubora wa vinywaji baridi, pombe kali au sigara. Chukua simu janja yako na ingia Google Play Store na pakua app ya Hakiki Stamp. Itumie application hiyo kuscan QR code iliyopo kwenye bidhaa husika. Kama bidhaa feki utaambiwa hakiki umefeli. TRA pamoja tunajenga taifa letu.
Sawa, tukushukuru kwa Jumanne.
Ndio.
Asante sana Adam Simbeye kwa kutoka NCCR Mageuzi, katibu mwenezi. Tulikuwa na siku nzuri na Jumanne nzuri na mazungumzo mazuri.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.